Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi, na tumshukuru kwa fadla zake na kwa khairi alizotufanyia. Na katika khairi ambazo Allah ametufanyia ni kwamba ametujalia tukaweza kuwahi hizi siku 10 za Dhulhijja. Na hizi siku 10 za Dhulhijja ni siku ambazo ni tukufu mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hakuna siku bora katika macho ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye anayeumba na huchagua katika viumbe vyake. Na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake haulizwi kwa nini umechagua. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi kwa nini umechagua siku hizi, bali ni sunna ya Allah kuchagua katika viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayeumba, al-Khaliq yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na yuwachagua katika viumbe. Na Allah subhanahu wa ta'ala amechagua viumbe vyake na akapatia daraja viumbe hawa kuliko wengine. Katika malaika waliokuwa mbinguni, Allah amemchagua Jibril akampatia daraja. Katika wanadamu Allah amemchagua Muhammad sallallahu alayhi wasallam akampa daraja. Katika maji Allah amechagua Zamzam. Katika ardhi Allah amechagua Masjid al-Haram, na mifano ni mingi. Na katika usiku mwaka mzima amechagua Lailatul Qadr, na katika mchana siku amechagua hizi siku 10 za Dhulhijja. Na hizi ni siku tukufu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameapa juu ya hizi siku akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika hadith fi sahih al-Bukhari asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, mal amalu fi ayami afdalu minha fi hadhihi, ni amali gani ambayo ndio bora kuliko hizi? Au ni amali gani ambayo mwaona iweza kuwa ni bora zaidi? Hakuna amali ambayo iweza kuwa ni bora zaidi kuliko amali utakayofanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah, wala aljihad fi sabilillah, hata mtu kwenda kupigana na kujitolea nafsi yake kwa njia ya Mwenyezi Mungu, huyo pia ashindwa katika thawabu na mtu kama huyu aliyechuma khairi katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Na kwa nini masahaba wakachukua mfano wa jihad? Kwa sababu inapokuja katika jihad wajitolea nafsi yako na mwili wako na nguvu zako, kadhalika na mali yako. Na tunajua aljihad ndo dhirwati sinami, hakuna kitu kubwa kuliko jihad. Hasa hakuna mtu aliyethawabu zaidi kuliko mtu aliyekuwa shahidi. Sasa masahaba wakasema hata mtu aliyeenda jihad yashindwa na mtu aliyechuma khairi na kupata thawabu katika hizi siku 10. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wala aljihad fi sabilillah, hata mtu aliyeenda jihad haizi kumfikia thawabu mtu aliyepata khairi na kupata thawabu katika hizi siku 10 za Dhulhijja, illa isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa mali yake na nafsi yake akaenda akakufia huko na mali yake ikaangamia huko ikaishia huko, huyu ndo hamwezi kumfikia. Sasa mimi na wewe kuna yepi ambayo tuweza kuyafanya ili tumshinde mtu alienda jihad fi sabilillah?
Leo insha Allah tutaangazia amali 10 au amali 9 tukitoa haji. Sisi ambao hatujajaliwa kwenda haji mwaka huu, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na kwa uwezo wake mwaka ujao tujalie tuweze kwenda haji. Semeni amin. Katika amali bora mtu aweza kufanya, mwanzo ni mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha fadla ya haji, lakini si mtu yeyote anaenda haji mwenye kupata hii thawabu. Nitaeleza ni nani mwenye kupata thawabu hii. Anaenda haja, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh. Anaenda kutekeleza ibada ya haji na hajafanya rafath wala fusuq, hajafanya vitendo vya kuharibu haji yake, wala kujadiliana na watu, wala kufanya machafu, basi mtu kama huyu atarudi nyumbani kwake. Akifika nyumbani kwake, yeye hana tofauti na mtoto aliyozaliwa saa hiyo huko hospitalini, kwa sababu mtoto anapozaliwa huzaliwa hana hata tone moja ya dhambi. Na huyu pia alienda kufanya haji, akafanya haji kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na akatufundisha mtume wake, arudi nyumbani kwake kayaumi waladatu ummu, ni kama siku alivyozaliwa. Wewe ulipozaliwa duniani ulikuja ukiwa msafi, hauna hata tone ya dhambi. Ukienda ukafanya haji kisawasawa, basi utarudi nyumbani kwako namna hiyo. Lakini ni haji aina gani? Ni haji ambayo umeenda na mali ya halali, si mali ya haramu. Anaenda na mali ya haramu, basi huenda anaposema labbaik Allahumma labbaik, labbaik, nimekuitikia Mola wangu, nimekuitikia, nimekuja kwako Mola wangu, basi anaambiwa na malaika karibu karibu. Ama huyu ambaye asema labbaik Allahumma labbaik, ewe Mola nimeitikia, nimekuja kwako, mwito wa nyumbani kwako, nimekuja kufanya ziara katika nyumba yako tukufu, lakini amekuja na mali ya haramu, aambiwa la labbaika wala sa'daik, hakuna mwito kwako, rudi nyuma. Kwa hivyo wale ambao wanaorudi nyumbani kama wamezaliwa upya, namba moja ni mtu ambaye alienda na mali ya halali. Tusidanganyane, waenda na mali ya haramu ukafikiria ukisimama Arafa warudi ukiwa msafi, ni katika sababu ya wewe kuwa cancelled haji yako. Ni nani anayerudi nyumbani kana kwamba amezaliwa upya? Ni mtu aliyeenda kutekeleza ibada ya hija na lengo lake ni kutaka radhi za Allah, la riaan wala sum'a, si kupata kuitwa wala kuonekana wala kuitwa haji fulani haji fulani. Aenda lengo lake, ya Rab, mimi umeniita kupitia ulimi wa Nabillahi Ibrahim alipoambia waadhin, waitikie watu wakuja haji, waite kama vile muadhin anavyoadhini kutuita hayya ala salah. Nabillahi Ibrahim aliambia waadhin linnasi fil hajj, waite watu waje kuja haji. Sasa tunapoenda haji tunaitikia, twasema labbaik, ewe Mola, tumekuja, umetuita. Sasa wewe unapoenda nenda kwa sababu waitikia mwito wa Nabillahi Ibrahim aliyekuita kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unapoenda kutekeleza ibada ya hija, ibada tukufu, wenzako warudi wamesamehewa kana kwamba wamezaliwa upya, lakini wewe kwa sababu nia yako haikuwa kumridhisha Allah, you are out. Ikiwa umeenda na mali ya halali na ikiwa umeenda kwa lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue ya kwamba epukana na mambo yenye kuharibu haji yako. La rafath wala fusuq wala jidal. Usiwe ni mwenye kufanya rafath. Huruhusiwi kumwingilia mke wako unapokuwa umevaa nguo ya ihram, usimwingilie. Wala fusuq, wala usimguseguse mke wako kwa hamu na shahwa. Wala jidal, Mtu amekusukuma, usijadiliane naye, nyamaza, chunga haji yako. Utarudi nyumbani kana kwamba usiku uliozaliwa. Na jambo la nne la mwisho, ukitaka urudi nyumbani kwako kana kwamba siku uliozaliwa, fanya haji yako kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawafu mara ngapi? Mara saba. Akiwa ni mwenye kupita ruknul yamani yosema nini? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waenda waswali nyuma ya makamu Ibrahim, wasoma sura alizosoma Mtume alipokuwa akifanya haji. Raka ya kwanza akisoma qul ya ayuhal kafirun, na raka ya pili akisoma qul huwallahu ahad. Waenda Safa wal Marwa, watamka maneno aliyotamka akiwa Rasul amesimama juu ya jabali ya Safa akisema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawwa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allah waman tatawwa khairan. Nimesahau jamani, lakini waliokuwa haji watakumbuka. Wasimama juu ya jabal ya Safa, wasema maneno aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ilaha illa Allah wahdah sadaqa wa'dah anjaza wa'dah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah. Ewe Allah, umetimiza ahadi yako na mimi mja wako ukaninusuru, leo nimesimama juu ya jabal ya Safa. Kwa nini ar-Rasul asema umetimiza ahadi? Kwa nini? Kwa sababu alipoambiwa ya ayuhal mudaththir qum faandhir, ewe uliojifunika nenda ukaonye watu. Ar-Rasul akasimama siku ya kwanza yawaita watu katika Uislamu, alisimama juu ya jabal ya Safa akawaita ya bani Abdi Manaf, ya bani Hashim, akawalingania akaambia mwabuduni Allah, wacheni kuabudu masanamu. Ammi yake hapo hapo akamwambia alihadha jama'tana tabban lak. Abi Lahab ikashuka aya na sura tabbat yada Abi Lahab wa tab. Baada miaka 20 Ar-Rasul yasimama juu ya Safa asema sadaqa wa'dah wa anjaza wa'dah wa nasara 'abdah. Ewe Mola, umeninusuru mja wako baada ya miaka 20. Nilikuwa nimesimama peke yangu, leo nimekuja na watu haji, watu 100,000. Allahu akbar. Ukienda kusimama Arafa, wasimama kama alivyosimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa umesimama katika Muzdalifa, ikiwa umelala Mina, ikiwa warusha jamarat, Allahu akbar, Allahu akbar, kila hatua wajiuliza hapa Rasul aliposimama alifanya nini? Ukifanya haji namna hiyo, wallahi utarudi nyumbani kana kwamba umezaliwa mpya. Ibada bora tuweza kufanya katika mwaka huu au katika siku hizi ni ibada ya haji. Wengine ama wengi wetu hatujaenda wala hatujaandikiwa kwenda haji mwaka huu, lakini siku kubwa kwa Allah mwaka ujao twende haji. Tuomba na namuomba Allah mara ya pili atujalie tuweze kwenda haji mwaka ujao. Ayuha almu'minun, ama wale ambao hawajapata kwenda haji kama mimi na wewe, tuweza kufanya nini ili tupate thawabu ya mtu aliyekuwa jihad ama tumshinde mtu kama huyu? Al-awwal, as-salatu ala waqtiha, swali kwa wakati. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema iklafu min al-amali ma tutiqun wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, jueni ya kwamba fanyeni khairi kadri ya uwezo wenu, lakini Ar-Rasul asema hakuna amali bora kuliko as-salah. As-salah. Bali Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, baada kuwa Mwislamu na kuachana na ukafiri na ushirikina, akajiunga katika Uislamu na tauhid na iman, ajua ya kwamba hakuna kitu bora kama iman. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuwa Mwislamu, akamuuliza ya Rasulullah, ayul amali ahabbu ila Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni amali gani bora ambayo Allah yuwapenda zaidi? Mimi nishakuwa Mwislamu, ni nini inayofuata? Ar-Rasul akamwambia As-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha. Swali kwa wakati, swali kwa wakati. Imefika wakati wa swala, swali. Usicheleweshe swala. Na wataka kufanya yale ambaye Allah yuwapenda, anza na swala zako, anza na faradhi. Ukisikia hayya ala sala, hayya ala alfalah, la kwanza ni kwamba kila kitu unaacha wakuja kuswali. Kama wataka kumfurahisha Allah siku hizi na wataka kufanya yale anayopenda Mwenyezi Mungu, as-salatu ala waqtiha, na uchunge kwa wakati wake, kwa khushu', uchunge wajibat, uchunge arkan, uchunge shurut na sunan. Chunga swala yako, na usiwe ni mwenye kuswali swala za faradhi peke yake. Ni siku ambazo Allah yuwapenda tuswali zaidi, basi wewe ongeza sunna, rakaa 12 za sunna alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, rakaa 12 za sunna, rakaa 2 kabla salati alfajr, na dhuhuri ni rakaa 6, 4 kabla salatu dhuhur na 2 baada salatu dhuhur. Maghrib ni 2, utaswali 2 baada salati almaghrib. Zote hizo ni 10. 2 kwa 6 kwa 2 10. Kisha ukishaswali salatu al-isha, swali raka 2 baada al-isha, utaweza kuswali rakaa 12 ambazo Ar-Rasul ametufundisha za sunna. Endelea kuongeza sunna za mchana, na hakuna sunna bora katika mchana unaoswali kama salatu dhuha. Ukishaswali salatu al-fajr, kaa msikitini, leta dhikri, soma Qur'ani, jua ikishachomoka, baada hapo swali raka 2 ama raka 4 za dhuha. Na uongeze swala za usiku, na usikose kuswali salawat al-witr. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao wanaosimamisha swala. Baada ya ibada ya swala, ibada gani bora tuweza kufanya? At-takbir wat-tahlil wat-tahmid. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, na sisi pia tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'lumat, mtajeni Allah katika hizi siku maalum, inayokusudiwa ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Mtaje Allah kila siku, kila wakati, lakini hizi siku ongeza zaidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatufundisha tuongeze dhikri gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, hizi tatu kithirisheni katika hizi siku 10 za Dhulhijja. At-takbiri Allahu akbar, wat-tahlili la ilaha illa Allah, wat-tahmidi alhamdulillah. Ndio maana masahaba ridwanullahi alayhim kama Ibn Umar na Abi Huraira, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, yakhrujani ila suqi fi ayami al-ashr yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Walikuwa hawa masahaba wawili wakihuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu pamoja na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Ikifika siku 10 walikuwa wakipita hata katika soko wakileta takbiri katika sauti ya juu, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na watu wakikumbushwa katika soko, wengine huanza kusema na kuleta dhikri baada yao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Ukiwa katika gari, la ilaha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Katika amali nyingine tuweza kufanya ili tumshinde mtu alienda jihad, kando na swala na dhikr, ni mtu kukithirisha ibada ya saumu, ni mtu kufunga. Tunajua ya kwamba saumu ni amali nzuri ambayo Mwenyezi Mungu yapenda. Kullu amal ibn adamu lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mwanadamu, amali zote unazozifanya ni zako isipokuwa saumu. Unapofunga hiyo ni mimi nitakulipa na hiyo ni yangu.
Ayuha almu'min, funga katika hizi siku 10 au siku 9 za Dhulhijja, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9, na zaidi usikose kufunga siku ya 9 ambayo itakuwa ni Arafa. Na hii siku ya Arafa mwaka huu imeambatana na siku ya Jumatano inayokuja tarehe 5 katika mwezi wa 5, siku ya Alhamisi, afwan, siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 6 itakuwa ndo siku ya Arafa katika mwaka huu, kalenda mwaka huu. Watu wakiwa wamesimama Arafa, waliosimama Arafa si sunna kwao kufunga siku hiyo. Hawatakikani kuwa madhaifu kwa sababu ya kufunga. Nguvu zao watakikana waweke katika juhudi ya kuomba dua kama alivyofanya Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kuchanganyisha, baada ya kutoa khutba na kuswalisha, baada ya kuswali na kutoa khutba swala ya dhuhuri na asra akachanganyisha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza ngamia wake katika qibla, akanyanyua mikono yake. Masahaba wasema, wallahi tulimwona Ar-Rasul akinyanyua mikono yake, hakushukisha chini mpaka ilipofika kabla al-maghrib. Kwa hivyo waliokuwa haji hawafai kufunga. Ama mimi na wewe ambao tuko hapa hatukubahatika kwenda Arafa au kwenda haji mwaka huu, basi sisi ni sunna kufunga. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ahtasibu ala Allah, nina matarajio makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anayefunga siku ya Arafa ayukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, asamehewa madhambi ya miaka miwili ya mwaka uliopita, yale uliyokoroga na kufanya mwaka uliopita na yale ambayo utakuja kuyafanya mwaka unaokuja, ya nyuma na ya mbele, wasamehewa ukifunga siku hii ya Arafa. Usikose kufunga Alhamisi hii inayokuja tarehe 5 mwezi wa 6 wa Juni. Ayuha almu'minun, kando na kufunga katika siku hizi za Dhulhijja, katika amali nyingine ambayo twaweza kufanya ni mtu kutoa sadaka kwa wingi. Jua ya kwamba kwa mwaka tuna zaidi ya siku 356 au chini ya miaka au chini ya siku 360 katika kalenda ya Kiislamu. Sadaka uliotoa mwaka mzima na sadaka utakayotoa katika hizi siku 10 za Dhulhijja, hizi siku 10 za Dhulhijja Allah yuwapenda zaidi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa namna, una shilingi 10,000, toa 1,000 1,000 1,000 katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Allah amekupa 1,000, toa 100 100 100. Allah amekupa 100,000, toa 10,000 10,000 10,000 katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Allah amekupa 1,000,000, toa 100,000 100,000 100,000 katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Allah amekupa 10,000,000, toa 1,000,000 1,000,000 katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa nini? Kwa sababu wallahi sadaka unaitoa katika hizi siku 10 za Dhulhijja Allah yuwapenda zaidi kuliko sadaka utakayotoa katika siku zingine mwaka mzima. Umepata fursa kumnunulia mzazi wako kitu, fanya katika siku hizi, kwa sababu wa kwanza kumfanyia wema ni mamako na babako. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin faliman falilwalidain. Wazazi wawili anza, kabla hujampatia yatima, kabla hujampatia maskini, kabla hujampatia fakir, anza na wazazi wako wawili. Na hata kama amekufa mzazi wako, yuko chini ya mchanga, mtolee sadaka, khairi hiyo imfikie, apate thawabu katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Umepata fursa kujenga msikiti, toa, kwa sababu mali unayotoa katika hizi siku ni bora kuliko msikiti utakaojenga wakati mwingine. Na leo nafikiri kuna msikiti wajengwa. Leo mna fursa pia, walillahi alhamd, mtapewa paybill na ndugu yangu. Kuna program ya kusaidia ndugu zetu waliokuwa Gaza, toa kama ulikuwa ukitoa muda wote. Hakuna sadaka bora kama siku hizi siku 10 za Dhulhijja kusaidia waliokuwa wanateseka, ndugu zetu waliokuwa Gaza. Watukufu wa Islamu, Wajulieni hali majirani, mafukara na maskini na familia na akarib. Wafurahishe watu wako, jamaa zako siku hizi za Idi, na kila mmoja atoe kulingana na mfuko wake na uwezo wake. Na Allah yuasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe kulingana na hali yake. Kuna msemo wasema ukiwa na kitanda utajipanua kulingana na saizi ya kitanda yako, sio? Kama kitanda ni ndogo ukijipanua utaanguka. Kwa hivyo kila mmoja angalie hali yake, lakini usikose kutoa sadaka katika hizi siku 10 za Dhulhijja, na hata siku moja isikupite, hata siku moja isikupite, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 10. Watukufu wa Islam, katika amali bora tuweza kufanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja ni kuisoma Qur'ani tukufu na kuipatia muda kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, jaribu kumaliza Qur'ani hizi siku 10 za Dhulhijja. Jaribu umalize Qur'ani katika hizi siku 10 za Dhulhijja, kwa sababu katika afdhali dhikri, dhikri bora ni utengee wakati kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Qur'ani ambao watu wengi hatuipatii muda na wakati. Je, mwajua ya kwamba Qur'ani hii siku ya kiyama ya kuja kukutetea? Ukiwa umesimama mbele ya Allah, Qur'ani uliyopatia muda ndo itakuwa lawyer, ndo itakuwa wakili. Qur'ani ya kutetea, sema ya Allah, mja wako huyu simuingize motoni. Ya Allah, mja wako huyu msamehe, alikuwa akinisoma mimi. Kwa heshima ya Qur'ani, Allah yuasema basi ingia katika janna. Ayuha almu'min, kuna siku tutasimama mbele ya Allah na lazima tutafute sababu ya kusamehewa madhambi zetu, na lazima tutafute sababu ambazo zitaweza kutufaa mbele ya Allah, kwa sababu sisi ni watu, makosa zetu ni nyingi, aibu yetu ni nyingi, ni mangapi ambayo Allah ametuamrisha tufanye hatufanyi, na ni mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tukayafanya. Sasa wewe kuwa na akili, kithirisha amali za kheri ya kufae kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kando na kuipatia Qur'ani muda, katika amali bora waweza kufanya ambayo Mwenyezi Mungu apenda ni kumtubia Allah na kumwomba Allah msamaha na kumrudia Allah. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yuwapenda, Allah yuwapenda wale ambao wanaokuwa ni wenye kwenda, ni wenye kumrudia. Umekuwa mbali na Allah, umekuwa ukimuudhi Mwenyezi Mungu, umekuwa ukifanya yale ambayo Allah amekukataza, umekuwa mvivu, hufanyi yale ambayo Allah amekuamrisha, basi wewe umemuudhi Mwenyezi Mungu, umemkosea Mwenyezi Mungu, basi mrudie. Na hakuna wakati bora wa kumrudia kama siku hizi 10 za Dhulhijja, kwa sababu ni siku ambazo Mwenyezi Mungu husamehea watu. Bali inapofika siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu huja jalla jalalu mpaka mbingu ya kwanza, akawaambia malaika waliohudhuria, angalieni waja wangu hawa waliosimama katika sehemu ya Arafa, wamekuja shu'than ghubra, nyele zao zina vumbi na miguu zao na miguu yao na ngozi, na mikono yao yana vumbi na nyele zao hazijachanwa, wamekuja katika hali ya unyenyekevu, wataka niwasamehe. Malaika wangu kuweni shahidi, hawa nimewasamehe wote. Na hakuna mchana Mwenyezi Mungu huchagua watu akawaambilisha malaika, hawa si watu wa motoni, wafute katika listi na orodha ya watu wa motoni. Fulani mtoe katika hiyo listi, fulani mtoe katika hiyo listi, fulani mtoe katika hiyo listi, fulani mtoe katika hiyo listi. Hasa wataka nini zaidi ya hapa wewe muumini? Kama Allah yuko tayari kukusamehe, mbona wabakia nyuma? Umeridhia kubakia kumuudhi Allah? Raha gani wapata kumkosea Mwenyezi Mungu? Na Allah yakwambia njoo. Huwezi kufaulu wewe kama utaendelea hivi kuniudhi.
Hufaulu duniani, hufaulu akhira. Ndipo Allah yuzungumza na mimi na wewe, hazungumzi na wale wanaofanya maasi, azungumza na waumini. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Mtubieni Allah nyinyi. Allah sema nyinyi waumini rudini kwangu ili mupate kufanikiwa, kwa sababu hakuna mafanikio katika kumudhi Allah, hakuna raha katika kumudhi Allah, hakuna raha katika kumudhi Allah. Wallahi hakuna. Nini ya kusumbua? Ni riba? Ya Allah, kuanzia leo mimi fuliza sichukui. Ya Allah, kuanzia leo riba mimi sichukui. Ni zina? Ya Allah, kuanzia leo mimi tupu yangu siingizi haramu. Ni nini? Ni uongo? Ya Allah, kuanzia leo ulimi wangu sizungumzi ya uongo. Ni haramu waibia watu? Ya Allah, mkono wangu hii kuanzia leo sichukui kitu, si yangu sichukui. Ni nini ya kusumbua wewe? Na Allah yuko tayari kukupokea. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Lipi linakukera wewe? Na wallahi Allah hatakupokea, bali Allah hatakupenda. Inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yuwapenda wale ambao wanaomrudia. Allah yuwapenda, mrudieni Allah waumini. Ayuha almu'minun, katika ibada bora waweza kufanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja, silatu rahim wa bil akhas birrul walidain. Katika amali bora waweza kufanya katika hizi siku 10 za Dhulhijja ni kumtubia, ni kuunga kizazi. Katika ibada bora waweza kufanya katika siku 10 hizi za Dhulhijja ni silatu rahim, ni kuunga kizazi. Watu ambao wamekatana warudiane, mume na mke, mandugu, mashemeji, familia, ungeni kizazi. Allah yuwapenda watu ambao wanaunga kizazi, hata kama watu wako hawakupendi, hata kama watu wako ni mahasidi zako, hata kama hawafurahii mafanikio yako, hata kama mmetofautiana kidini, wewe ni Mwislamu na wao si Waislamu, unga kizazi, wajulie hali jamaa zako, mpigie mtu simu katika jamaa zako na wajulie hali ammi zako na ammati zako na wajomba zako na mashangazi, kadhalika mama wadogo na familia yako na ndugu zako, mujulianeni hali, kwa sababu amali bora mweza kufanya siku hizi za Dhulhijja ni kuunga kizazi. Na katika kuunga kizazi hakuna anayekuja wa kwanza kama wazazi wako wawili. Leo kama una mzazi, wajulie hali, wafanyie ziara, waridhishe, wafurahishe, watimizie haja zao. Katika amali bora waweza kufanya siku hizi 10 ni kumfurahisha mzazi wako, na ukawa sababu ya mzazi kuwa na furaha. Akikuona yosikia raha, kwa namna ulivyokuwa, kwa namna ulivyojiweka, na kwa namna unavyosimama naye. Ayuha almu'min, katika hadith ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, baada kuwa Mwislamu na kushika njia ya imani, alimuuliza ya Rasulullah, ayul amali ahabbu ila Allah, amali gani bora ambaye Allah yuwapenda? Ar-Rasul kitu cha kwanza akamwambia sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala waqtiha, swali kwa wakati. Qultu thumma ay, baada swala na kuchunga swala kwa wakati, ni lipi ambalo Mwenyezi Mungu yuwapenda zaidi baada ya swala? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia birrul walidain, birrul walidain, wafanyie wema wazazi wako, wafanyie wema wazazi wako, wafurahishe wazazi wako. Na birrul walidain haijafungamana Na mzazi kuwa hai. Ikiwa mzazi ameenda mbele ya haki, basi hapo ndo inatakikana wema zaidi kwa kumwombea dua na kumtolea sadaka na kuwafanyia khairi. Mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mwema kwa mzazi wake. Baada ya Rasul kumswalia mjanaza mzazi wake, akaenda akamzika kaburini. Akiwa pale katika makaburini ama baadaye akamuuliza, ya Rasulullah, hal baqiya min birri shay, kuna kitu naweza kumfanyia mzazi wangu, ama bado ana haki juu yangu, ama ndo imeisha, nimemweka nimemzika? Ar-Rasul akamwambia la, bado bado. As-salatu lahuma, kuombea dua, as-salatu lahuma wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, na kuwafanyia sila, kuunga kizazi jamaa zake, julia hali ndugu zake wazazi wako na ndo watoto wake. Ayuhal mu'min, jua ya kwamba katika kufanya wema wazazi ni amali ambayo Mwenyezi Mungu yuwapenda zaidi baada ya swala, na kuunga kizazi na kujulia hali familia na kufanyiana ziara na kukirimiana ni katika sababu ambazo Allah yuwapenda. Ayuhal mu'minun, kumalizia katika amali ambayo Allah yuwapenda zaidi katika hizi siku 10 za Dhulhijja ni mtu kuchinja katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, nahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadihi sab'a budunin qiyama wa dhaha bil madinati kabshayn amlahayn aqranayn, rawahu al-Bukhari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa katika kuchinja hizi siku 10 za Dhulhijja, kuna wakati asema Anas ibn Malik, Ar-Rasul alichinja ngamia 7 yeye peke yake ikiwa amesimama. Na ikiwa wachinja hakuna thawabu bora kama ngamia. Baada ya ngamia hakuna inayofuata kama kuchinja ng'ombe. Baada ya ng'ombe hakuna kitu kinachofuata katika thawabu kama mbuzi au kondoo. Mmoja akaniuliza, Sheikh, naweza kuchinja bata na kuku? Nikamwambia haingii, hakuna kuchinja bata na kuku. Lakini ni hizi tatu, ima ngamia ndo daraja ya juu zaidi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayekuja msikitini mapema ana thawabu ya mtu aliyechinja nini? Ngamia. Kisha anayekuja baada ya hapo, anayefuata ana thawabu ya mtu aliyechinja nini? Ng'ombe. Anayekuja baada ya hapo ni mtu aliyechinja nini? Aliyechinja mbuzi. Sasa kulingana na hii daraja, leo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia uwezo wa kuchinja, chinja ngamia. Hauna uwezo, chinja ng'ombe. Hauna uwezo, chinja kondoo au mbuzi. Ikiwa hauna uwezo, na kupa bishara kwa wale ambao hawana uwezo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam dhaha bil Madina, kiwa Madina, dhaha bil Madinati kabshaini amlahaini aqranain, alichinja kondoo wawili waliokuwa wanene, walionenepa, waliokuwa na pembe. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwachinja, alipomchinja wa kwanza akasema, ya Allah, hii nachinja hii, huyu kondoo namchinja kwa nia yangu na familia yangu. Hapo ulama wakasema, kama wewe ndio mwenye kusimamia familia, basi fanya bidii uchinje. Ama wa pili akasema, ya Allah, huyu kondoo wa pili namchinjia mtu yoyote katika ummatu Muhammad ambaye hana uwezo wa kuchinja, mimi namchinjia kwa niaba yake. Allahu akbar. Hasa wewe una uwezo, chinja. Bali kuchinja ni muhimu kuliko kununulia watoto nguo ya Eid. Na kwa yule ambaye hana uwezo, basi bishara kwamba Rasul amechinja kwa niaba yako. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Akasema, ya Allah, huyu namchinja kwa niaba umma wangu, mtu yoyote katika ummatu Muhammad ambaye hana uwezo wa kuchinja, mimi nimechinja kwa niaba yake. Watukufu wa Islamu, tufahamu ya kwamba amali bora waweza kufanya ni kuchinja, na maadamu Allah ankupa uwezo basi chinja, kwa sababu inapofika siku ya Idi, siku ya 10 ya Dhulhijja, Ukishatoka kuswali salatul Eid ukaenda kuchinja, basi una thawabu kubwa mbele ya Allah, ile damu inayomwagika, bali hata walipo kwa kila nyele aliyokuwa nayo huyo mnyama. Lakini ukichinja kabla swala haikubaliwi, ukichinja baada salatul Eid ndipo inakubaliwa. Watukufu wa Islamu, hizi ni siku za khairi, na katika amali ambayo tutatakana kufanya ni kuomba dua kwa wingi, kuomba dua kwa wingi, kuomba dua kwa wingi, bila kuwasahau ndugu zetu ambao walikuwa Gaza, bila kuwasahau ndugu zetu ambao walikuwa Kashmir, bila kuwasahau ndugu zetu waliokuwa Sudan, bila kuwasahau ndugu zetu waliokuwa Somal, bila kuwasahau ndugu zetu waliokuwa Ethiopia pata mitihani, bila kuwasahau ndugu zetu waliokuwa Iraq, ndugu zetu waliokuwa Yemen, ndugu zetu waliokuwa Suria, kwa sababu inna hadhi ummatukum ummatan wahida, sisi ni umma moja. Anayeumia Palestine na sisi tuumia. Na mtu ambaye hana uchungu wala haimkeri kwamba ndugu zake wanaumia, basi ujue ya kwamba utakuwa uko katika hatari. Lakini maadamu sisi ni umma moja, anayeumia mashariki na anaumia magharibi, sote tunaumia kwa ajili yao. Sisi ni kaljasadil wahid, ni kama mwili mmoja. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, ala inna lirabbikum fi ayami dahrikum lanafahatun fata'arradu laha, falyushammir kullu minna an sa'id aljid وليعد العدة لاستقبال أيام العشر من ذي الحجة استقبالا يليق بمكانتها عند الله، حيث أقسم بها في كتابه العزيز فقال جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. ومنها موسم الحج العظيم والعمل فيها عظيم. قال صلى الله عليه وسلم: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. رواه البخاري. ومن أعظم الأعمال التي يمكن أن يؤديه المسلم في هذه الأيام العشر الحج، وهو ركن من أركان الإسلام. قال صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد حج مبرور. رواه البخاري. ومنها التكبير، حيث أمر الله سبحانه أن يذكروه في أيام معلومات. وكان ابن عمر رضي الله عنه وأبي هريرة رضي الله عنه يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. رواه البخاري. ومنها الصيام، خاصة صيام يوم عرفة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله وسنة التي بعده. رواه مسلم. ومنها الصدقة، خاصة على الأقارب والجيران والفقراء. ومنها كثرة تلاوة القرآن والإكثار من الأذكار والتنفل. ومنها التوبة، قال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ومنها الدعاء، فهو من أجل العبادات، قال تعالى: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. وقال صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. عباد الله، فعلى المسلم أن يكثر من كل عمل صالح في هذه العشر عموما، كحضور مجالس العلم وصلة الرحم وبر الوالدين والمحافظة على السنن والإكثار من النوافل، فيصيب من كل عمل صالح بسهم، لا يفوتن على نفسه شيئا من الخير. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده على نبيه المصطفى. أيها المؤمنون، ومن الأعمال التي ينبغي الحرص عليها في عشر ذي الحجة نحر الأضاحي. وقد دلت الأدلة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نحر، كما ثبت في حديث أنس بن مالك رضي الله عنه الذي رواه البخاري، قال أنس: نحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده 7 بدن قياما، وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين، رواه مسلم. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي سوريا وفي الحبش. اللهم اصلح أحوال إخواننا في اليمن وفي العراق وفي كشمير وفي روهينجا وفي كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.